أنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. ولقد سأل سائل المجاهد كبير الشيخ محمد Mutawalli Sha'rawi rahimahullah, miongoni mwa wanawachuoni wakubwa na washairi hasa wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad, ambaye jina lake anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Alikaa na jopo la wanawachuoni wengi na akauliza swali, lakini shekhe huyu swali lake lilikosa majibu, na lilikosa majibu kwa elimu kubwa aliyokuwa nayo na kwa kupata baraka ya jina aliyokuwa nalo kuitwa Muhammad. Imam Suyuti rahimahullah ameipa daraja la hasan hadithi inayosema Mtume kasema, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbi li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna, au kama kala alayhi salatu wassalam.
Bwana Mtume mpaka lile jina lake ni baraka, na si hadithi bali ni aya. Mwenyezi Mungu ametukataza tukimwita Mtume tusiite kama sisi tunavyoitana, wala tad'uhu, wala msimuite kama mnavyoitana ba'dhukum ba'dha. Usiseme Omari, usiseme Ali, usiseme Juma, kisha ukasema Muhammad. Nyuma uweke kitu, ima uanze Rasulullah, ima uanze Sayyiduna Muhammad. Na hii siyo bid'a, na hata yeye alijiita sayyid, ana sayyid walad Adam wala fakhar. Mtume haitwi tu Muhammad. Muhammad ni makosa, na hii ni nasi ya Qur'an. Sasa mwenyewe anasema man wulida lahu mauludun, yule ambaye atakayepata mtoto, fasamahu Muhammadun, akamwita jina lake Muhammad, lihubbi li, kwa mapenzi tu ya kunipenda mimi, au tabarruka li, au kutafuta baraka kwa jina langu. Na baraka huwa jundun min junudillah, na baraka ni katika askari wake Allah. Idha hallat alayka barakatan fi ailatik, na Mungu akikusambaratishia baraka zake katika familia yako, katika mke wako. Vitu tunavyo lakini havina baraka, na dua nyingi sana tunaomba baraka. Ikija chakula, Allahumma barik lana fima razaktana wa anta khairu raziqin, baraka. Yuko bwana mmoja alifiliwa na mtoto anaitwa Abu Talha, tajiri pale Maka, na mkewe anaitwa Ummu Sulaim. Alipokufa mtoto, mke yule akaambia watu, wala yukhbiranna Aba Talha limauti ibnihi, mtu yote asimwambie mpaka akija nitamwambia mwenyewe mume wangu, tumzikeni aishe. Aliporudi usiku, tasannaatuhu, akajiremba mwanamke yule, wataqarrabtuhu al-asha, akamwita mumewe chumbani. Mume akala chakula na chakula chengine cha usiku. Alimuuliza kaifa hali walad, mtoto anaendeleaje? Ambia ama leo ametulia kuliko siku zote, haumwi tena. Ni kweli mtu akifa haumwi tena, sema alhamdulillah. Alivyoona mume wake kesha starehe, kaambia uridu an asalaka, nikuulize kidogo Aba Talha, mtu akikupa chochote umwekee kwa muda, akikihitaji utamlaumu? Ambia nitampa amana yake. Basi mimi nakuambia lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma au biqadarin ma'lum. Mungu ndo alitupa amana ya mtoto na amechukua. Ihtasib libnik, tarajia kheri utalipwa. Kafa mtoto tumemzika. Alisawijika, alikasirika, akaambia mke wangu, umenikosea. Siku za msiba watu hawafanyi mambo ya harusi. Mtoto kafa, nina raha gani? Mwanangu kafa mpaka najichafua. Nitakwenda kukushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipofika kueleza habari ile, Mtume alimuuliza kitu kimoja, awarastumul laila, katika kesi hizo, je, mlitenda na tendo la ndoa siku mtoto kafa? Yule wanasema bala ya Rasulullah. Nimekuambia mwanamke balaa huyu, nimefanya sikujua. Mtume akamtafuta askari wa Mungu anaitwa Baraka. Mtume akaomba dua akasema, barakallahu fi lailatikuma,
Asaliwe Mtume Muhammad sallallahu
huo usiku na uombea dua, Kwa kitendo mlichokifanya, Mungu amlete yule askari ambaye ni baraka, ni kitu muhimu. Mungu aubariki usiku huo, na kama kuna kitu kilimea kibarikiwe. Kweli mwanamke alikamata ujauzito akamzaa mtoto, na Mtume akampa jina Abdullah. Zile baraka alizozipata kwa Mtume na dua yake, basi yule mtoto baadaye alizaa watoto 10, na wote walikuwa hufadhan likitabillah, walikuwa wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu juzuu 30. Na hafidhi mmoja ana uwezo wa kuwatoa watu 10 katika shimo la moto wa Jahannama. Hii ni baraka. Sasa Mtume anasema atakayempa mwanawe jina lake Muhammad tu tabarrukan li, kwa sababu anataka baraka. Unajua faida yake ni nini? Fahuwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mtoto wake kesho wanakwenda peponi kwa kumuita mtoto Muhammad. Lakini sharti umuite kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Pili sharti umuite kwa kutaka baraka za Mtume Muhammad. Lakini kama mtoto ulimuita Muhammad kwa sababu jina la mjomba la babu ndo linakosa baraka na linakosewa katika kutamkwa, ndo utamkuta mtu anaitwa Medi, anaitwa Mudi, anaitwa Madi, lakini kama ni baraka utasikia Muhammad. Imamu Muhammad Mutawalli aliitwa Muhammad Sha'rawi, ana baraka, anampenda Mtume. Aliuliza swali hili. Katika swali hili aliwauliza wanavyuoni wenziwe katika kikao, akasema, mimi ninasali, najua mpo maprofesa wengi mmesoma sana, lakini swali langu najua hakuna atakayeweza kulijibu. Niulize? Uliza. Asema nauliza hivi, bila shaka Mtume amekufa kimwili, kiroho tuko naye, na kina Saina Ali ndo walimkoshiza. Watu walificha kucha za Mtume na nywele, mpaka Tanzania tulioneshwaga kule katika masjidi Kiblataini, siku moja walituonesha nywele za Bwana Mtume Muhammad. Leo ukiingia Madina unakuta mpaka zile nguo zake kongwe za zamani, jinsi watu wanavyompenda Mtume Muhammad. Ukifika kule unaipata nguo na kanzu ya Bwana Mtume Muhammad. Kila kitu watu wameficha, wamehifadhi. Mimi ninauliza, fa aina dhahaba ma'u Rasulullah, yale maji yaliokoshwa Bwana Mtume yalikwenda wapi? Hayo tu ndo swali langu. Kama yalimwagwa mtuambie, au kama watu waliyakinga yasipotee, nani kayahifadhi maji? Wain dhahaba moya Rasulullah, yamekwenda wapi maji ya Mtume Muhammad? Mwenye khulasatul yakini kafungua haoni, mwenye nini kafungua hawaoni, wote wamechanganikiwa, hayakuandikwa fi kutubi siyar. Akasema ma'akum fursa, basi nendeni zenuni, alafu kesho mtaletea jawabu, kafanyeni mutala. Basi kila mmoja kaondoka, huo mtala nitafanya wapi? Katika kusoma sijaona jambo hili. Mmoja alivyoondoka akafikiria sana, hatimaye usiku akamuota Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume anasema man raani fil manam, atakayeniota mimi usingizini, basi ni kweli ameniota. Fa inna shaitan la yastati' an yatamathala biya, shetani hawezi kujifananiza na Mtume Muhammad. Na ni upungufu mkubwa wa mapenzi endapo katika maisha yako hukupata kumuona Bwana Mtume Muhammad. Sijui kama kuna mwana wa chuoni alipita hakuwahi kumuota Bwana Mtume, Katika hao wanavyuoni sisi hata hatumo, hatuwasogelei, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mara 7 nimemuota Bwana Mtume Muhammad. Mara ya mwisho nilimuota Mtume kisha nililia sana, kwa sababu nilimuota akiwa pamoja na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq katika vita vya Uhud, akipigwa sana Bwana Mtume Muhammad. Nililia katika njozi ile mpaka nikaamka. Hivi sasa sijatosheka, lakini sina haja tena kumuona sana usingizini, ila hivi sasa haja yangu nataka nimuone live Bwana Mtume Muhammad. Iko hadithi, man raani fil manami fasayarani haqqan, sini tanfis liyufidu taqrib, aloniona usingizini laalla atakuja kuniona live. Na wanawachuoni wengi wamemwona live Bwana Mtume Muhammad. Na hii ni kadri ya mahaba na mapenzi kwa Mtume Muhammad. Mmoja akamuota, alivyomuota amamahu sahibun hamilun qindil, lakini pembeni ya Mtume yuko jamaa mmoja amebeba taa ya chemli, taa ya kandili. Yule bwana cha mwanzo aliuliza sali, ya Rasulallah, ya Habiballah, na kuuliza sali, tumeulizwa hivi yale maji uliokoshwa yalienda wapi? Hebu niambie mimi nikiamka kesho nifikishe hizi taarifa. Mtume akaambia fasalu. Unaona jamaa aliobeba chemli, moja kwa moja nenda kamuulize yeye. Akaambia bwana, hebu nieleze bwana, yale maji hasa yalienda wapi? Hiyo elimu nimekosa. Akaambia yale maji utaka kuyajua, walaqad tabakhara warafa ila samai dunya, yale maji wakati tunamuosha Mtume, kwa sababu zamani watu walikuwa wakioshwa uchi kabla ya kufa kwake, na kina Ali karramallahu wajha walitaka kumwosha Bwana Mtume uchi, lakini haiwezekani. Kwa sababu Mtume hata akijisaidia tokea udogo mpaka anakufa, hata ardhi haikuwahi kuweka wazi aibu ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume akijisaidia miti ilikuwa inakuja inamfunika na ardhi inaficha aibu yake Bwana Mtume tokea udogoni. Huyu ni Mtume Muhammad. Fahuwa bashar walaisa kabashar. Mtume ni mtu na kama mimi na wewe, lakini bado sio mtu kama mimi na wewe bado. Tokea alivyokuwa mdogo Bwana Mtume, ilikuwa watoto wamekaa 10 20 kwenye safleti ili awavute ile kucheza kitoto. Hata wawe watoto wa mji mzima Mtume alikuwa anawaburuza, lakini yeye peke yake akikaa ilikuwa hawezi kumsogeza Bwana Mtume Muhammad. Jasho yake ilikuwa inanukia perfume, na sahaba walikuwa akiitafuta jasho ya Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa anaona vile mbele na nyuma ndo anaona hivyo hivyo Bwana Mtume Muhammad. Akipanda mnyama mbovu anapona. Bodaboda zetu vimeo leo Mtume angekuwepo hizo lifti angepewa ili zisiende gereji. Huyu ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata nyumba yenye mtu anaitwa Muhammad, njaa sio kitu rahisi. Mukaddima niloanza hivi sasa, ukitaka upone maradhi soma haya maneno niliyoyasema. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan. Wengi sana wamepona maradhi ya kishetani, maradhi ya mbalanga, walbaras wa sayyilasqa, magonjwa makubwa makubwa. Hata kama una ukimwi, soma sana salatu ala nabii na dua zenye kumtaja Bwana Mtume Muhammad. Basi akamwambia Sayyidina Ali walivyotaka kumwosha Mtume, ile kufungua nguo yake Ikatokea nuru kubwa ikawapiga katika nyuso zao, ikawapiga katika nyuso, waliacha wakakimbia. Kisha wakajadiliana tufanye nini? Wakamfunika, wakawa wanamuosha juu ya zile sanda. Ikaanzia hapo mpaka leo hakuna kumkashifu maiti. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Basi yule bwana anasema sasa, kitendo kilichotokea pale, yale maji tunamuosha, ghafla tabakhara, yakawa bukhuri, yakawa mvuke. Haya maji vipi? Yakawa yanayeyuka, yanakuwa mvuke, na ule mvuke tunautizama moja kwa moja ukaenda mpaka mbinguni. Ulivyofika kule mbinguni, ukatengeneza mfumo wa maji ya mvua, ikawa mvua ya ajabu. Hina ma wakaa yanfa Allah, popote tone lake litakapomea linaleta faida kubwa. Kila tone lilipodondoka la ule mvuke duniani, pakawa panajengwa msikiti. Kwa hiyo hapa Yombo Mabatini lilidondoka tone la maji ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana nasema hizi mimbali hizi ni makama za Bwana Mtume Muhammad. Tabakhar. Mara yule bwana akaamka usingizini, ile kwamba za leo ninalo jibu leo, labda nsiende kikaoni. Kesho wakakutana katika kikao, Sheikh Mutawalli anaendesha mada zingine, haulizi swali lake la jana, na yule bwana anakereketwa atakaulizwe ili ajibu. Akaona kimya, asije akasahau, Sheikh, mbona swali la jana huulizi? Akaambia, kwani unajua jibu lake? Ambia naam, nalo jibu lake. Hebu nyamazeni jamani, hebu nyamazeni, msikilizeni huyu bwana. Asema haya vipi? Akaambia yale maji bwana yalitengeza mvuke yakaenda mbinguni, kisha kila tone likawa linatua katika ardhi, alafu panamea msikiti. Akaambia sadaqta wa asabta walakinani uridu an as'alak, umepatia ni kweli, lakini nataka kukuuliza. Ambia Salma turid, uliza utakalo. Ambia wamanilladhi anbaaka hadha, hizi habari ni za kweli, hebu nieleze alokuambia habari hizi ni nani? Na chuani sema wallahi wallahi laqad anbaani rasulullah, mwenyewe mtume ndo aliniambia. Muhammad Mutawalli akaambiaje? Wallahi kadhabta, na kuapia kwa Mungu umenidanganya. Imma lakad nasita, au umesahau. Hakukuambia mtume, walakinaka, lakini wewe alikuambia jamaa mmoja alikuwa ameshika chemli. Ina maana tumeota pamoja au? Niambie ni yule sio yule? Ambia ni kweli, aliniambia yule bwana. Muhammad Mutawalli akasema usiende mbali. Sasa yule jamaa alioshika chemle unamjua ni nani wewe? Ambia hapo sasa. Ambia alokuwa amebeba chemle nilikuwa mimi Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Oh ya Rabbi, ilikuwaje unaingilia ndoto yangu? Ambia na mimi niliota. Alinijia Bwana Mtume Muhammad, nyuma yake alikuwa kuna mtu anamuuliza swali, na mimi nimeshika taa kwa ajili ya kuangaza, kwa sababu jibu ninalijua siku nyingi. Bwana Mtume akaniambia mfahamishe huyu jamaa, ndo ukaja kuuliza. Sasa nililijibu mwenyewe, ndo maana siulizi katika kikao, shaka yako iko wapi? Unajua kilichomfikisha Imamu Sha'rawi hapa ni nani? Ni kitu gani? Sio kitu chengine chochote. Wallahi, kilichomfikisha hapo, amekithirisha sana sala juu ya Bwana Mtume Muhammad. Watu wanafikia daraja za ajabu kwa sala ya Bwana Mtume Muhammad. Tunacho kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, ni kitabu cha Imam Jazuli rahimahullah. Ni kitabu ambacho Nisikilizeni vizuri, ni kitabu ambacho ni cha adhkar, lakini ndani yake kina swala nyingi za Bwana Mtume. Kakitafuteni hichi kitabu Kariakoo pale kwa Suhail, mkisome hichi kitabu. Sheikh Jazuli, chanzo cha kutunga kitabu hiki, na wewe nitakuambia utunge kitabu afu ukiandike nini. Imam Jazuli alitoka safari, ikawa kuna muda wa sala itakiwa asali. Muda umekwenda, haoni maji, yapo kwenye kisima lakini chini mbali, na mchanga wa pale hakuridhika kutayammam. Akakosa raha, akakosa utulivu. Akapita binti mdogo tu, akamwambia Sheikh Jazuli, vipi? Akamwambia muda wa sala unapotea, alafu maji yapo kwenye kisima, bi'run amiq. Yule binti akamwambia ittaqillah, yatakiwa muogope Allah kwa sababu unayo daraja. Hivi shekhe, kama we ni walii, watu wanakuja huku na kule wakihitaji dua zako, unashindwaje kuomba dua angalau maji yakapanda ukatawadha ukasali? Hivi unashindwaje shekhe kama wewe? Alijisikia aibu sana, akamwambia basi wacha mimi nikuletee maji. Sheikh Jazuli anasema yule binti alisogea pale akatemea mate kile kisima, fafadhat mauhu hatta mtalaat, maji yalifurika mpaka pote pakaroa. Binti akamwambia naomba utawadhe. Hajatawadha Sheikh Jazuli. Alimgeukia binti mdogo akamwambia bimanilti hadhihi martaba, hii daraja umepataje? Akasema niltu bikathrati salati ala Muhammad, nimekithirisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Salatu ala nabii. La mwisho, Imam Shafi aliotewa na mwanafunzi wake kaenda peponi. Yule mwanafunzi akamwambia Imam Shafi, hasa ni kipi kilichokuingiza peponi? Anacho kitabu kinaitwa Ar-Risala. Alisema ni yale maneno aliyoyaandika ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad katika kile kitabu chake. Miongoni mwa shabaha na malengo za hizi hadhara za Mtume Muhammad, wallahi lengo kubwa ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Istilahi maulid liiqamati madhi li rasulillah, lengo la maulid ni kutangaza sifa za Mtume Muhammad. Je, ni kuulizeni, kumsifu Mtume ndo kumsalia? Naam. Nimeona ibada nyingi, lakini kuna ibada moja ni ya ajabu. Nimeona Allah haswali, nimeona Allah hafungi wala haendi Maka kuhiji, lakini kuna ibada ya ajabu hata Allah anaifanya, nayo ni ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema swala ya Mungu kwa mtume maghfiratihi wa rahmatihi, ni ule msamaha anaomiminia na rehma nyingi anazompa. Hii ndio swala ya Mungu kwa Mtume Muhammad. Ama sala ya malaika kwa mtume ni kumwombea dua Bwana Mtume, Allahumma tub lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma kadha lahu. Na akasema sala yetu sisi kwa Mtume Muhammad ni kumwombea dua pamoja na kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tujitahidi sana kumsifu Bwana Mtume, kumwenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena kusema kwa mara ya mwisho, yule ambaye ni fukara akithirishe sana kumswalia Bwana Mtume. Yule ambaye ana maradhi amsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili nafanya la mwisho kwa hisani zenu. Yuko mama mmoja Msomali, nilitoa katika mtandao wa internet YouTube khutba ya Ijumaa kuhusiana na sala ya Bwana Mtume, nikaitolea na idadi yake, kwa sababu sala hii ukiifanya kwa wiki moja ni lazima uwe tajiri. Idadi yake 1440. Kwa kifupi inasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Yule mama akaisoma sana usiku, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Mara nyingi hata mie, jinsi Mtume vile sura yake ilivyo ilivyokuwa na nuru, na kama yupo hapa alimuota Mtume pia atasadikisha maneno haya. Mtume nilikuwa nikijiuliza kwa nini hizo mara zote saba nilivyomuota sikuwahi kumuona sura yake Bwana Mtume. Kama yuko mwingine aloota hapa, hebu aniambie aliona sura yake Bwana Mtume. Ukifanya mambo matatu utamuota. Ukisoma wakati wa kulala sana Suratu Muhammad, ukimsalia sana Mtume, au ukatengeneza mto lakini ngozi yake ukaiweka ngozi ya mbuzi, basi mara nyingi sana utamuota Mtume. Lakini sharti mchana uwe umehifadhi macho kutizama vitu vya haramu, lazima umuote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikapata jibu, hata Mtume wale aliokuwa nao zama zile, wanasema baadhi, Mtume kwa ile nuru aliokuwa nayo usoni, ulikuwa huna uwezo hata uwe swahaba kumkodolea macho, automatically yale macho yako yanashuka chini, huwezi kuitizama nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Nakumbuka ushahidi Habru min Bani Israili Abdallah bin Salam, kabla hajasilimu alimwambia mwanaye, nasikia leo Madina kuna ujaji wa Mtume, mimi nina masali ya Taurati, taka nikamchanganye nimuulize, akiwa ni mtume kweli anajibu, lakini akiwa ni mutakawil hawezi kujibu. Akaja mbio, ana hoja, ana elimu, Mayahudi wanamkubali, akasukuma watu, mwisho akakutana wajhan biwajhi, face to face, uso wake na uso wa Bwana Mtume Muhammad. Alivyomuona Mtume uso wake, akapata kiwewe na masali yake yote akapotea. Akamwambia mwanaye, fataala ubina, anasikitika, ambia tuondoke basi. Ambia ya abataya walimadha lam tasal, mbona hujauliza? Ambia wallahi inna hadha laisa biwajhi alkadhab, huu uso si wa mtu muongo, na mimi sitaki kumtizama tena, tuondoke, afu baadaye tuje kusilimu yaishi. Mwana wa chuoni alishindwa kuifesi sura ya Bwana Mtume Muhammad, ile nuru na nguvu. Huyu mama nilimpa sala 1440. Angalia balaa lake. Kina mama sikilizeni, alipiga sala 10,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Alianza asubuhi mpaka jioni. Basi akalala usingizini pale pale. Huyu mama alikuwa Arusha, baadaye akaenda nchi ya Kanada. Anaamka asubuhi ananipigia analia, kwa sababu katika usingizi wake akawa anagongewa, hodi hodi. Alipofungua akaambiwa jistiri, hivi sasa anaingia Bwana Mtume Muhammad uliokuwa ukimsalia umuone live mwaka jana. Basi mama akajistiri, akasema chumba chote kikanukia, ikaingia nuru kubwa. Mwisho akatokea mtu ambaye ana uso mpana. Katika maisha yangu sijawahi kumuona mtu mzuri vutizi kama huyo. Nilivyomuona tu nikasema assalamu alaika ya Rasulallah. Nilihisi furaha ya ajabu na sijielewi nikoje nikoje. Baada ya pale akaniitikia, uso wake siwezi kueleza. Yaani huyu mama kamuona mtume live, na kati watu na watu wanamuona mtume hapa. Abubakar ni Siddiqi tu ndo nilimuona live, na mpaka leo sura yake ipo kichwani. Tulifundishwa sisi mpaka namna ya kufunga kilemba cha Imamu Nawawi, na ukikifunga lazima umuone Imamu Nawawi. Waja wema hawa. Sasa basi, yule mama Pembeni kulikuwa kuna watoto wanasoma Qur'an, anawasikiliza ile Qur'an. Sasa yule mama alivyomuona Mtume, ile furaha aloipata, akawa anataka kuja kumgusa bega Bwana Mtume. Ile anataka kumgusa, ghafla akaamka usingizini, hakumuona tena Bwana Mtume. Sasa mama alivyoamka ananiambia alikuwa anaumwa umwa na aliniambia nimfanyie dua. Kaamka maradhi yote yameisha, halafu hawezi kutaabus, kukunja uso, muda wote anatabasamu, alafu anajisikia raha si ya kawaida. Akaniuliza, Sheikh, nimepatwa na jini au kitu? Najihisi mwenye furaha tu, na nikitaka kitu chochote kinakuwa tu. Watu nilokuwa na wadai wote wamenilipa, mume wangu kisirani chake chote karekebisha, kila mmoja anacheka na mimi. Shekhe, nimepatwa na maradhi au? Nikamwambia mama, umepata nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Tumsalieni sana Mtume, tujeni katika maulidi kwa yakini, pia tutakutana na Bwana Mtume Muhammad. Wajazakumullahu khairan ala husni simaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeongea kwa kifupi kwa sababu Temeke Mikoroshini iko hadhara ya Bwana Mtume Muhammad, na leo tumekuja hapa ili tukakimbilie kule, lakini tutosheke na haya machache. Kila mmoja awe darwesh, amsalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran.